Jiji la Arusha Ngarenaro ni tishio. Dereva wa kwanza kumwendesha Mwalimu Nyerere kwa kutokea Arusha alikuwa anaitwa Mzee Mwalimu.
Alikuwa akija Mwalimu Nyerere, yeye ndiye alikuwa anamuendesha.
Ikiwa leo ni maadhimisho ya miaka 58 tangu kupatikana kwa uhuru wa Tanzania, na leo nimeweza kufika hapa katika eneo la maarufu kama eneo la Ngarenaro, na nimeweza kuona namna ambavyo mazingira kama unavyoona mtazamaji wangu, leo tuko hapa katika chocho inaitwa Ngarenaro, na nitazungumza na baadhi ya waasisi ama wazee toka uhuru ulipopatikana, wenyewe watatueleza mengi na mazuri zaidi kuhusiana na swala zima la uhuru. Je, Ngarenaro ilikuwa vipi? Twende tukamsikilize mzee ambaye atajitambulisha majina yake na kisha utaenda kumsikia. Habari mzee?
Safi kabisa, sijambo.
Shikamoo.
Marhaba, jambo mama.
Sijambo.
Ndio.
Moja kwa moja mtazamaji wa Mwanga TV, niko na mzee wangu hapa ambaye yeye atajitambulisha majina yake. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Banana Mwanaweja.
Hebu kwa ufupi tu kabisa tunataka kusikia leo ni maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania ambao kilele chake kimefanyika pale mkoani Mwanza. Wewe una kitu kipi ambacho unaweza kusema kwa miaka 58 ya uhuru Ngarenaro ilikuwa vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia mpaka kufikia umri huu niliokuwa nao. Alafu hiyo namtanguliza Mungu kwanza kwa kumshukuru. Pili, nashukuru Mungu kwa mpaka kufikia hapa. Kwa kweli nakumbuka siku za nyuma sisi tulipata uhuru mwaka 1961. Mimi nilikuwa darasa la kwanza, ndio naanza shule darasa la kwanza. Kwa hiyo kwa kweli kwa muda wote huo mengi tumekutana nayo na mengi tumeona ya maendeleo. Lakini kikubwa ninachoshukuru mimi ni amani ya nchi yetu. Hicho ndio kitu cha kwanza, kuwepo na amani mpaka siku ya leo. Nashukuru sana kwa hilo.
Pengine utuambie sasa, kipindi hiko ambako huko darasa la kwanza, nina imani kwamba ulikuwa tayari umeshakuwa na akili kujua baya na zuri, lakini pia utueleze kwa faida ya watazamaji katika eneo hili la Ngarenaro hali ilikuwaje?
Kwa kweli Ngarenaro ilikuwa katika jiji la Arusha. Ngarenaro ni tishio kusema ule kweli. Mara nyingi hata ukiwa Dar es Salaam ukimwambia mtu nakaa Ngarenaro anashtuka kidogo. Ni sehemu ambayo ilikuwa migomba mingi, majambazi wengi, waizi wengi. Yaani ilikuwa misuko misuko sana, lakini Mungu alijalia kadri miaka inavyokwenda tunazidi kujitambua na watu wanazidi kujirekebisha kwa maisha, na ndio tunakwenda shwari mpaka hivi sasa.
Pengine hali sasa ya amani katika mkoa wa Arusha kwa ujumla ilikuwaje? Watazamaji wangependa kusikia.
Kwa kuanzia siku za nyuma, kwa kweli Arusha ilikuwa tunaweza kusema ni mkoa ulikuwa una tishio kubwa sana. Ulikuwa na watu wa hatari ni wengi sana, lakini nashukuru makamanda wa polisi waliopita, hasa nakumbuka wakati wa Hemed Rashid. Huyu bwana kama yuko hai, kamanda wetu wa mkoa, alifanya kazi kubwa sana hapa Arusha. Sababu yeye alikuwa karibu na sisi ambao tulimaliza mgambo, tukawa tunakuwa included pamoja na polisi, tunafanya kazi kwa ushirikiano kupambana na mambo ya ujambazi katika jiji la Arusha, tukiwa na madetective maarufu akiwepo mmoja si vibaya nikimtaja, Bwana Joseph Mwambungu, walikuwepo wakina Gideon, wakina Mwabe, wakina Lalashi, wakina Shabani. Walikuwepo madetective ambao tulikuwa nao karibu sana katika kupambana na majambazi ya Arusha. Kwa kweli iliweza kusaidia mpaka Hemed Rashid akiwa OCCID akawa RCO hapa hapa Arusha, mpaka akapata nafasi ya kuwa RPC hapa Arusha kwa kazi kubwa aliyoifanya. Na kama yuko hai, Mungu amzidishie umri. Kwa kweli tulirekebisha Arusha, Arusha ikawa shwari kabisa mpaka hivi leo.
Pengine kwa unaweza kutuambia Ngarenaro kama ulivyosema hapo awali kwamba ni eneo ambalo ni tishio, na hata sasa tunaona bado kuna baadhi ya changamoto. Wanasema katika maisha changamoto haziwezi kukosekana, lakini tunaona maeneo hapa hata ya daladala watu wengine wanaibiwa simu na mambo kama. Hebu tupe uzoefu wako kuanzia nyuma, lakini mpaka hapa tulipo, una na vijana na imani kwamba ni ndani ya hapa Ngarenaro na pengine mnawafahamu.
Ni kweli hilo umelizungumza ni sahihi kabisa. Vijana waliobakia sasa hivi tunaita kwapu kwapu. Ni wale vijana wanaibuka sasa hivi, anaona labda akichukua simu anaweza akapata riziki ya kutosha. Lakini nashukuru kwa uongozi ambao tangu tulivyoanzia na diwani wetu Isa Saidi Omari na mpaka sasa hivi tunayo mwenyekiti wetu Mahamudu Omari Saidi, ambao kwa kweli tunatumia experience ya kutosha sana, kwa sababu anayenyakua kwa vyovyote anakuwa ni mtoto hapa Ngarenaro. Atanyakua barabarani, atakimbia huku ndani. Lakini tukiwa na kina Saidi Sharifu ambao ni wataalamu, ambaye niko naye jirani hapa, walikuwa ni wataalamu, wanaweza akachunguza akajua kitu hichi kimekwenda wapi, kimepitishwa wapi. Mara moja tukakamata kile kitu na yule mtu tukamkamata. Sana sana kwa kuwaonea huruma, Tunawapa adhabu yetu kwenye ofisi yetu na tunachukua kile kitu tunamrudishia mwenyewe. Kwa kweli wengi, hata mzungu mmoja aliyewahi kunyakuliwa simu akawa anaingia vichochoroni Ngarenaro anahangaika, tukamwambia wewe tulia. Kwa kweli katika shughuli walizofanya kina Said Sharifu katika mizunguko ile, simu ya mzungu ilipatikana, alipata, alishukuru sana, sasa mimi sitaki kesi. Katuambia ni wapenzi zawadi, tukamwambia hapana, sisi kazi yetu ulinzi na usalama. Kwa sababu watu wenyewe tunajua kuwafuatilia, wewe nenda kwa amani yako, sio na wasiwasi. Kwa kweli tunashukuru mpaka sasa hivi hali ni shwari.
Jitihada gani ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakuwa katika eneo hili na wananchi pamoja na wageni wanaofika katika eneo hili la Ngarenaro wanakuwa na furaha kupita nyakati za usiku wakitoka katika shughuli zao pamoja na mambo mengine?
Nashukuru sana kwa hilo. Kwanza awali ya yote mimi ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama katika sehemu yetu hii. Kwa hiyo sisi tunajipanga hasa wakulia, wazao wa hapa. Wote tunajuana sisi kwamba nani anaweza kutusaidia hichi, nani anaweza kutusaidia hichi. Kwa hiyo tunajipanga vizuri sana kuhakikisha watu wanaishi kwa amani na upendo bila udokozi dokozi wa kipumbavu. Kwa kweli kwa sasa hivi tumetulia sana kwa kweli, si sawa na miaka miwili mitatu ya nyuma iliyopita. Sasa hivi hali ni shwari kabisa.
Pengine una yapi sasa ya kuambia wale wageni ambao wakifikiria dhana ya namna ambavyo Ngarenaro ilikuwepo na sasa hivi wana hofu kwamba naweza nikafikaje pale, pengine ikitimia saa 2 usiku mimi pale siwezi kukatiza. Una yapi ya kuwaambia?
Hapana, mimi nawaambia karibuni sana. Sasa hivi tumejipanga kwa kweli, tumejipanga kwa sehemu yetu ya Ngarenaro, au tuseme Unga Limited, tumejipanga kwa kweli, wawe na wasiwe na wasiwasi kabisa. Waje tutembelee, maana vijana wetu wote tunawafahamu. Tunafahamu huyu hana kazi, huyu shughuli yake ni hii, huyu anafanya hivi, wote tunawafahamu. Kwa hiyo waje kwa amani kabisa, na sisi tuko imara kwa lolote litakalotokea, sisi tuko tayari kujitoa mwanga, wazee na vijana tukalirekebisha. Hatupendi sifa mbaya kwenye kata yetu. Tunataka siku zote kata yetu isifiwe. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi tuko imara, tumejipanga bila matatizo, wakaribie wageni wote kuja kututembelea Ngarenaro.
Lakini unaweza ukawaambia labda ni mida gani ambayo ni ya hatari, kwa sababu tayari inaonekana kuna viashiria viko vya uchochezi kama ulivyosema, wanakwapua kwapua. Ni mida gani ambayo wanaweza mtu akaja na ni mida gani mwisho wa mtu labda kutembea na vitu kama hivyo?
Hapa sasa hivi ukwapuaji unaanza kwenye saa 12 saa moja moja au sio zaidi? Kwa 12 saa moja moja, yani kuanzia saa 3 saa 4 vitu kama hivi vinakuwa hamna. Lakini kuanzia saa 1 bado mapema mapema ile, wakati magari yanakuwa labda msongamano wa magari ile usiku, mataa yanawaka, gari zinafuatana foleni pale pale ndio watu wanafanya kweli. Lakini pakishatulia hakuna tatizo kama hilo, kusema kweli hakuna tatizo.
Miaka hii 58 sasa ya uhuru, wewe kama mzee mkongwe katika eneo hili, pengine una yapi ya kusema katika hii channel ya Mwanga TV?
Mimi kikubwa ninachozungumza na nachotaka kusema kwamba kwanza natoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kutupatia rais ambaye kwa kweli kiulinzi na usalama yuko imara sana, na ameimarisha vizuri ulinzi na usalama wa nchi na amani pia. Mungu amjalie. Kwa kweli nitakachokizungumza mimi ni kwamba tunashukuru tu, sasa hivi nchi yetu inakwenda vizuri, amani tunayo, hakuna matatizo tena, na tuna imani ya maendeleo makubwa sana nchi yetu kwa kazi kubwa inayofanywa na rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo nawapa hai vijana, nawapa moyo kwamba sasa hivi tufanye kazi. Hakuna kusema kwamba hela hamna, ukifanya kazi utapata hela. Utakaloshughulika nalo Mungu atakupa riziki, mradi usiende kinyume na sheria za nchi. Ndio.
Kama ambavyo tunaona mazingira ya eneo hili, kuna nyumba ambazo ni za kisasa, lakini zingine tunaona ni nyumba ambazo tunasema ni za zamani. Wakati huo najua ukiwa kijana machachari, labda utuambie kwa sasa unafikiri ni nini ambayo ni changamoto, kwa sababu sasa hivi serikali inajaribu kuboresha katika hali ya kiafya, kwa maana ya vyoo visafi, lakini pia mazingira yawe mazuri. Ni mipango gani ipo ya kuhakikisha kwamba Ngarenaro inakuwa si kama ile ilivyokuwa zamani?
Oh, nashukuru sana. Kwanza hapo umenigusa. Mimi ni mjumbe mwenyekiti wa kamati ya mipango miji. Mojawapo wakija watu wa mipango miji, mimi ni mwenyekiti katika huu mtaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea vizuri na tunahakikisha na watu tumeshawaelimisha nini mambo ya mipango miji, na wengi wameelimika. Tena hapo unapoona ni karibu, tukiteremka chini utakuta nyumba nzuri kabisa zinapendeza, lakini vichochoro, vyoo, njia za hata kupita gari hamna. Lakini watu tumewaelimisha na tunajua tumeshawaeleza nini maana ya mipango miji na wametuelewa. Na imani kabisa kadri serikali itakavyokuja katika mtaa wetu na kurekebisha, watu watakuwa tumeshawaelimisha, wanajua mipango miji inahitaji nini. Mabomba ya maji sasa hivi watu wanayo. Sasa tunashindwa kuwa na sehemu ya maji taka kwa sababu nyumba zenyewe zimekaa zigzag. Kwa hiyo tunaomba Mungu serikali tuangalie kata ya Unga Limited au tuseme Ngarenaro ili turekebishiwe hata tupate mipango miji iliyokamilika hasa. Atakayepata chake atapewa na nini. Watu tunawaelimisha watu wanaelewa mipango miji ni nini. Tunashukuru kwa hilo.
Pengine kwa muktadha huo sasa, unadhani pengine mtu anaweza akawa amejenga lakini hali yake labda kimaisha inaweza ikawa duni kiasi kwamba hawezi kuendana na nyakati za sasa, kwamba kubadilisha maisha na mambo kama hayo. Nyinyi kama viongozi pengine, lakini pia wazee wa siku nyingi wa hapa, mnaona kama kuna nafasi kweli ya itawezesha wananchi hao ambao wamejenga nyumba za hivyo, lakini vyoo pia viko njiani, mipango haijapangika, kuna barabara za kupitika, nyinyi mnaonaje?
Hilo lipo na ni la siku nyingi kwa kweli. Naona kadri itakavyorekebishwa mipango miji nafasi zitapatikana na atakayebomolewa sehemu mtu ataridhika kutokana na kuelimishwa. Unajua sisi wa Tanzania kuelimishana ndio jambo la muhimu. Ukimwelimisha mtu kitu anakuwa anaelewa. Kwa hiyo hata baadaye tutakuja kuja kurekebishwa kwamba hii inatakiwa njia, labda kesi moto umewaka, fire inataka ingie. Yaani watu wanakwenda wanaelimishwa. Kwa hiyo hata hapa tunavunja kidogo, mtu ataridhika kwa sababu tunakuwa tumekushaelimisha na watu wanaelewa nini kinachoendelea.
Kwa sasa mimi nimeshawahi kuja maeneo haya na nikaona changamoto kubwa kipindi hiki cha mvua, maji yanakuwa yanatuama katika maeneo ya makazi ya watu, wakati mwingine yanaingia ndani na watu wananchi wanalalamika. Pengine hebu tueleze hali ya miaka hiyo sasa ya nyuma na sasa hivi mnaona ikoje, lakini pia kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko yapo. Miaka ya nyuma tulikuwa hatuna supporting yote kusema tutafanyaje mifereji ya kupitisha maji, lakini kwanza pia tunamshukuru huyu Camel Petrol Station ajitahidi akatengeneza mtaro, maji yote yanatoka juu kata ya Ngarenaro yanakuja na barabara kubwa, yanaingia pale msikitini yanajaa, alafu yana flood kuja kwenye huku Ngarenaro. Kwa hiyo akijikusanya yale yanakuja moja kwa moja kwenye mitaa. Lakini sasa hivi kidogo imekuwa nafuu baada ya kurekebishwa mtaro huu, maji yanapiga breki yanakwenda. Yanayokuja ni machache sana, sio sawa na siku za nyuma. Sasa hivi kidogo nafuu kidogo. Kuna jambo ambalo itabidi pia tulieleze kama kumbukumbu yetu. Ngarenaro kweli watu wanasema kwamba ni mahali pa hatari, pana tishio, lakini kitu ambacho sijasahau, dereva wa kwanza wa Mwalimu Nyerere tulipopata uhuru 1961 alikuwa mzee Mwalimu ambaye ndio kutoka hapa hapa Ngarenaro. Na hali yoyote ilivyokuwa mbaya, lakini dereva wa kwanza kumuendesha Mwalimu Nyerere kwa kutokea Arusha alikuwa anaitwa mzee Mwalimu. Kwa hiyo hiyo ni kumbukumbu pia tunakumbuka sisi kwa miaka ya nyuma iliyopita. Ndio.
Pengine sasa hivi mzee huyo yuko wapi, tungependa kufahamu. Lakini pia wakati huo baada ya kumtoa dereva ambaye amemwendesha rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania, ilikuwaje hali? Hebu tusimulie.
Wakati huo ni Tanganyika. Kwa kweli dereva mzee wetu mzee Mwalimu amefariki muda mrefu, hata miaka 20 inapita. Sisi tulikuwa wadogo na ndio madereva wa kwanza kwa kweli kutoka hapa Ngarenaro. Kwanza tunashukuru kwa hilo na tuna kumbukumbu hiyo. Ndio maana nakwambia hali shwari ilikuwepo, isipokuwa haya yamekuja hapa nyuma nyuma tu baada ya uhuru miaka 5 6 ndio ikawa hali inaanza kubadilika. Lakini tangu mwanzo kata ya Ngarenaro ilikuwa ni nzuri, ilikuwa haina matatizo. Ndio maana nikasema hata dereva wa kwanza wa Mwalimu Nyerere kwa kutokea Arusha alikuwa ni mzee kutoka kata hii ya Ngarenaro, mzee Mwalimu.
Mimi ni Hadija Hassani. Mume wangu alikuwa anaitwa Mwalimu Selemani. Ni alikuwa dereva wa Regional Commissioner. Na uzito wake alikuwa ni yeye ndio peke yake, hakuna mwingine alikuwa dereva wa rais. Alikuwa akija Mwalimu Nyerere, yeye ndiye alikuwa anamuendesha, anampokea, anamuendesha. Lazima aende kiwanja ya ndege kumpokea.
Una neno gani sasa ambalo unaweza kuiambia serikali ambayo ni halmashauri ya jiji la Arusha, lakini pia tunaye mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, una neno lipi ambalo wewe la kusema kuhakikisha kwamba miaka hii 58 ya uhuru basi wananchi wanafurahia kuwepo kwa uhuru, lakini kuwepo pia kwa nyumba bora, vyoo bora na mazingira bora?
Mimi ninachoomba tu kwamba viongozi wetu wa serikali wao wanatutembelea na wanakutana na wazee kama sisi, tunakaa tunajadili tufanye nini. Inakuwa ni bora zaidi kuliko wakiishia tu majumbani. Viongozi wajitahidi sana kutembea, mkuu wa wilaya anapita katika mitaa, anakuwa na kabineti maalum ya kutoka manispaa, anakutana na sisi wazee tunajadiliana. Nafikiri kila kitu kitakuwa kizuri tu kwa hilo. Ndio mimi ninachoomba viongozi wa serikali wa jimbo la Arusha kwa ujumla au mkoa, tuwe karibu kwa ushirikiano na sisi wazee wa zamani. Tunaelewa nini cha kufanya kusema kweli. Wao ndio wenye uwezo, lakini sisi tutatoa mawazo yetu pia. Wasitutupe moja kwa moja.
Wale ambao sasa wanaogofya pengine wako kutoka Mwanza, Dar es Salaam, wapi na maeneo labda ya Njiro wapi, wanaogopa kufika hapa Ngarenaro, una neno lipi la mwisho la kuambia?
Mimi la mwisho nawaambia wakaribie sana, wakaribie, na wakifika hapa bwana waulize tu mzee Banana yuko wapi. Kama niko hai nitakutana nao, tutawaeleza mambo mengi na tutawatembea nao mitaani, tuwaonyeshe sehemu hii usipite saa fulani, kwa mfano darajani pale kuanzia saa 12 saa 1 pale kuna vijana wanakaa kwenye daraja, lakini tunawadhibiti. Kamati ya ulinzi na usalama huwa tunatembelea pale, mtu anakwenda kukaa pale kama anangoja usafiri, lakini tunaangalia ni nani anakaa darajani na lengo lake ni nini. Tunajitahidi kwa kweli, wasiwe na wasiwasi, wakaribie Unga Limited au Ngarenaro kwa ujumla, waje kwa amani kabisa, na sisi tuko nao bega kwa bega.
Mimi kwa kusema kwa kweli, katika eneo letu la Ngarenaro au tuseme kata Unga Limited mtaa wa Darajani, siku hadi siku maisha yetu yanazidi kubadilika. Tunazidi kuwa na mchanganuo, wakina mama wanajiongeza, wanakuwa katika utaratibu wa vikoba, vikundi maalum vya kusaidiana. Kutokana na uongozi wetu pia wa serikali za mitaa uko vizuri, haswa mwenyekiti wetu katika eneo la mtaa wa Darajani anapambana, anakubaliana na kasi ya Magufuli, anakwenda nayo. Kwa hiyo anawasikiliza wananchi wake kwa muda wote, haijalishi ni usiku ni mchana. Yeye kwenye maradhi ukimuita yupo, kwenye tatizo lolote ukimuita yupo, kwenye misiba tunashirikiana. Na katika eneo letu tuna ushirikiano kwa vijana, kwa wakina mama, kwa wazee wetu, sisi wote tuna ushirikiano. Na kwa kweli maendeleo yetu sio mabaya, siku hadi siku tunazidi kubadilisha mazingira. Tulikuwa katika nyumba zetu za asili za matope, lakini sasa hivi zinakwenda zikibadilika. Kwa hiyo kuna wazazi wetu tuko nao, kuna vijana wetu tupo nao, utandawazi unazidi kuendelea. Kwa kweli tunashukuru pia sana, tunamshukuru rais wetu kwa sasa hivi anapambana pana na wakina mama, tunapata mikopo, tunapata miradi, vijana wetu tuko nao wanapata pikipiki za kukopeshwa, wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu azidi kumweka maisha yote, azidi kutupambania. Na pia tunamwombea Mungu mwenyekiti wetu wa mtaa wa Darajani na mitaa yake inayofuata wafate mwenendo wa mwenyekiti wa Darajani, yuko vizuri, anapambana.
Kama ambavyo umeweza kusikia mtazamaji wa Mwanga TV, baadhi ya maelezo ambayo yametolewa na mzee ambaye ni maarufu anaitwa Mzee Banana katika eneo hili la Ngarenaro katika halmashauri ya jiji la Arusha. Ameweza kutusimulia mambo mengi, lakini kubwa likiwemo ni kuhusiana na namna ambavyo amani ilivyo katika nchi yetu na namna ambavyo viongozi wanaendelea kuienzi amani hii toka kupatikana kwa uhuru wa Tanzania. Lakini pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya hali ya usalama katika eneo hili ambalo kwa historia limekuwa ni eneo korofi na ni eneo ambalo linapatikana wahalifu wengi. Lakini anatuambia kwamba awali ilikuwa ni hali mbaya, lakini kwa sasa hali ni nzuri, na kwamba vinavyotokea ni viashiria tu vidogo vidogo ambavyo wenyewe kama kamati ya ulinzi wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaweka hali ya usawa katika eneo hili la Ngarenaro. Ama kwa hakika mtazamaji, umeona namna ambavyo mazingira yalivyo niko katika eneo hili, na mimi nimeweza kuyaona, na nikuhakikishie tu kwamba ili kuweza kupata taarifa nyingi na nyinginezo, tafadhali usisite kusubscribe channel yetu ya Mwanga TV, lakini pia kulike ili uweze kujionea mambo mengi ambayo tunakuletea Mwanga TV. Kutoka hapa katika eneo hili la Ngarenaro, mimi naitwa Jane Edward, Mwanga TV. Happy UhuruDay.